There are a lot of discouragement in our life.
Kuna mambo mengi ya kutuvunja moyo maishani mwetu, lakini nataka ujue kitu kimoja.
But I want you to know one thing. No matter circumstance,
Haijalishi hali yoyote,
don't doubt Jesus Christ.
usiwe na mashaka na Yesu Kristo.
Even if you see yourself,
Hata kama unajiona mwenyewe
you are failing to come out from what you are going through.
unashindwa kutoka kwenye jambo unalolipitia, lakini kumbuka kitu kimoja, Yesu Kristo yuko upande wako kuhakikisha anakuonekania.
But remember one thing. Jesus Christ is on your side to make sure he see you through. And when you come out from it,
Na ukitoka hapo
you won't go back there again.
hautarudi kule tena.
No matter what will happen,
Haijalishi nini kitatokea,
don't doubt Jesus.
usiwe na mashaka na Yesu.
Call upon his name.
Liitie jina lake
When you're in any kind of circumstance.
unapokuwa kwenye hali ya aina yoyote.
We don't talk about money here. We talk about Jesus.
Hatumzungumzii mwanadamu hapa, tunamzungumzia Yesu.
Because the Bible is telling us his name first is above all name.
Kwa sababu Biblia inatuambia jina lake kwanza kabisa liko juu ya majina yote,
He's above all power.
liko juu ya nguvu zote, liko juu ya falme zote, liko juu ya mamlaka zote,
He's above all kingdom. He's above all authority. He's above everything that you can see.
liko juu ya kila unachoweza kukiona.
So meaning, the name Jesus is available in any kind of circumstance that you will be.
Kwa hiyo maana yake jina la Yesu linapatikana kwenye hali ya aina yoyote ambayo utakuwa.
That's why he said, for those who call upon my name,
Ndio maana akasema, kwa wale wanaoliitia jina langu wataokolewa.
they shall be saved. Why they shall be saved? No matter the doubt, the little of your faith.
Haijalishi uchache wa imani yako,
But as long you know to call upon his name,
lakini kwa kuwa tu unajua kuliitia jina lake, amesema
he said, he will see you through.
atakuonekania.
Because the name Jesus Christ
Kwa sababu jina la Yesu Kristo ndani yake
inside carries the power.
limebeba nguvu.
That power is unstoppable.
Hiyo nguvu ni nguvu isiyozuilika.
That power can heal anybody.
Hiyo nguvu inaweza mponya mtu yeyote, inaweza kumkomboa mtu yeyote, inaweza mweka huru mtu yeyote,
Can deliver anybody. Can set free anybody. Can see you through from any circumstance.
inaweza kukuonekania kwenye hali yoyote.
So stop doubting him.
Kwa hiyo acha kuwa na mashaka.
By the way, and if you doubt, nothing you can do in this world without Jesus Christ.
Na hata hivyo pia, hata ukiwa na mashaka, hakuna unachoweza kufanya hapa duniani pasipo Yesu Kristo.
He said himself, you without me, nothing you can do.
Yeye mwenyewe amesema, ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya lolote.
It is not my word.
Si neno langu,
It is a word from the King,
ni neno kutoka kwa mfalme, mfalme mkuu, mtawala wa mbinguni na duniani.
greater King, the ruler of heaven and earth. He said himself, he said, you without me, you cannot do anything.
Amesema mwenyewe, amesema ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya lolote.
I mean, nothing you can do.
Namaanisha hakuna mnachoweza kukifanya.
So even if you doubt, but you cannot succeed.
Kwa hiyo hata ukiwa na mashaka, hauwezi kufanikiwa,
You cannot overcome that obstacle.
hauwezi kushinda hicho kikwazo.
There is no way you can shut down the wall.
Hamna namna ukaweza kuangusha ukuta, hakuna namna.
There is no way. So nothing you can do without Jesus Christ.
Kwa hiyo hakuna unachoweza fanya pasipo Yesu Kristo.
You may have a little faith.
Unaweza kuwa na imani kidogo,
You may not have faith.
unaweza usiwe na imani kabisa, lakini ukiwa na sauti ya kuliitia jina lake, kwa sababu ya jina lake atakuweka huru.
But if you have the voice to call upon his name, because of his name, he shall set you free. But we are lying
Lakini tunajidanganya tukidhani tunaweza kufanya kitu fulani kwa uwezo wetu wenyewe,
if we think we can do something with our own ability, our talent, our education, PhD degree,
kwa vipawa vyetu, elimu zetu, PhD na degree pia,
all different things that you can have
vitu mbalimbali unavyoweza kuwa navyo haviwezi kwenda pasipo Yesu Kristo.
cannot move without Jesus Christ. The job that you have,
Kazi ulionayo
it is not because of your education.
si kwa sababu ya elimu yako.
There are some other educated more than you.
Kuna watu wana elimu kuliko hata wewe, lakini wewe una kazi.
But you have job. Why?
Kwa nini?
Jesus is involved.
Yesu amehusika.
Me and you, we are in this house
Mimi na wewe tuko katika nyumba hii
because of the one man,
kwa sababu ya mtu mmoja, Mungu mmoja.
one God. Who?
Nani?
Jesus Christ.
Yesu Kristo ndiye aliyetukusanya pamoja hapa,
He's the one who gathered together here. He's not a man.
si mwanadamu,
It is him.
ni yeye.
Don't lie against your heart.
Usiudanganye moyo wako,
Don't lie against your mind.
usiudanganye ufahamu wako,
Don't lie against your life that you can without Jesus.
usiyadanganye maisha yako kwamba unaweza pasipo Yesu.
You cannot without Jesus.
Hauwezi pasipo Yesu,
You cannot.
hauwezi.
You cannot be safe
Hauwezi kuwa salama pasipo Yesu.
without Jesus. That's why devil is fighting to make sure we doubt Jesus.
Ndio maana shetani anapambana kuhakikisha tunakuwa na mashaka na Yesu.
Why?
Kwa nini?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
He knows that those who believe in Christ,
Anajua wanaomwamini Kristo
they cannot be stopped
hawawezi kuzuiliwa kwenye chochote.
from anything I'm saying this, I know.
Ninasema ili kwa sababu najua.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Don't lie against your family.
Usijidanganye katika familia yako.
Don't feel ashamed to tell your family.
Usione aibu kuiambia familia yako.
Tell them.
Kuambia.
Tell them.
Waambie.
Surely, all of you, you are breathing because of Jesus.
Hakika ninyi nyote mnapumua kwa sababu ya Yesu.
Even if they don't believe in him.
Hata kama hawamwamini, lakini waambie.
But tell them. So you should not doubt Jesus.
Kwa hiyo usiwe na mashaka na Yesu.
And his word is always truth.
Na neno lake ni kweli wakati wote.
His word is always truth.
Neno lake ni kweli wakati wote.
Absolute. No man, he can speak the word, it can become internal truth.
Si mwanadamu Anaweza kazungumza neno likawa la kudumu.
It's only Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo peke yake.
He can speak the way that is internal.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.